Kabisa la Kiswahili hatutumii lile neno halisi kabisa ambalo maana yake ni msongo, lakini tumekuwa tukisema nina stress. Sasa tupite kwa haraka tuone jinsi ya kudhibiti stress. Stress yenyewe ni nini? Ni uchovu pamoja na hofu anayopata mtu baada ya kusongwa na mambo mengi mazito akilini. Unakuwa na mambo mengi ambayo huna solution yake au hujui utayatatua namna gani. Kwa hiyo jambo linapokuwa tayari limekusibu na hujui jinsi ya kulitatua au linakutatiza, basi pale ndio tunapokuwa tunasema na stress. Tuone visababishi vya stress. Kwanza kabisa, kisababishi kikubwa cha hali ya stress ni hali ya maisha. Maisha tulionayo katika jamii yetu. Wengi tulioko hapa tayari ni wazazi, tunaweza tukaona katika majumba yetu ada za watoto zinatubana, maisha ya chakula tu yenyewe ndani inakuwa shida. Tupo tuliopanga, unafikiri kwamba ikifika mwisho wa mwezi pango nitatoa wapi, na mambo mengine mengi katika maisha yanapokuwa yametubana na tunakosa mwelekeo, basi unajikuta mama au baba umeingia kwenye stress. Matatizo ya magonjwa. Naposema magonjwa, magonjwa ya kudumu, magonjwa ambayo pengine hayana tiba. Tunakuwa ni watu wa kutumia dawa kila kukicha. Una dozi asubuhi, mchana, jioni, baada ya mwezi kliniki. Basi mtu wa namna hiyo anaweza akaingia kwenye msongo kwamba hajui hatima yake ni nini. Kila siku anameza dawa. Yamkini inaweza ikafika mahali akakosa hata pesa ya kununulia dawa, au maumivu tu anayoyapata kila mara yanaweza yakasababisha stress. Kwa mfano kipindi hiki cha corona, COVID-19 inatuletea stress pia. Unaweza ukawa umekaa kanisani umetulia, uko makini unamsikiliza father, mara ghafla mwenzio pembeni anakohoa non-stop. Wewe tayari hofu inakupata. Sasa kile kitete unachopata, ile hali ya kuwa na hofu, automatically unajikuta umeingia kwenye msongo. Unapoondoka hapa, karafuu iko wapi, tangawizi iko wapi, yule mtu amekohoa sana, pengine ameniambukiza. Kazi zilizokithiri. Tunajikuta sasa hivi katika maisha yetu ya kawaida, mtu mmoja anakuwa na majukumu hata ya watu watano. Kwa hiyo unajikuta unatakiwa ufanye hiki, ufanye kile, ufanye kile. Mtu ni huyu mmoja, hujui uanze na kipi, hujui umalize na kipi, basi unaingia kwenye msongo. Lakini pia tupo wazazi ambao tuna watoto ambao hatusemi kwamba wametushinda malezi, ila wamejishindwa, kwa sababu tunajitahidi kuwalea kama wazazi, lakini mwisho wa siku unakuta watoto wanaingia kwenye madawa ya kulevya, uvutaji wa bangi, kukataa shule au kushindwa masomo. Basi mzazi kwa pale automatically unakuta umeingia kwenye msongo. Pia huzuni tunapoondokewa na wapendwa zetu. Ulikuwa na mume wako ghafla unakuwa mjane, au ulikuwa na mke ghafla unakuwa mjane. Kwa hiyo hali kama hiyo inapotokea, ili unaposhindwa kuadjust au kuipokea vizuri, basi inaweza ikakuletea msongo. Mahusiano, vijana, unapokuwa kwenye mahusiano ambayo unaona huelewi mwelekeo wake, au wamama ambao tuko kwenye ndoa, una mume ambaye kila siku analewa anarudi asubuhi, au anashindwa kufanya majukumu yake kama mume, au mke ambaye unashindwa kufanya majukumu yako kama mke, unaweza ukamsababishia mume stress, au mke akawa na stress, au kijana ambaye tayari unategemea kwamba huyu ni mwenzi wangu tutafunga ndoa, ghafla anakugeuka, basi wewe unaingia kwenye msongo. Kwa hiyo ni jambo zuri sana kwa sababu linatusaidia kuondoa nini? Stress. Lakini pia tunaambiwa kwamba ili kuepuka kukua katika stress, jitahidi sana kukubaliana na hali kwamba uliweka malengo yako, mwaka huu lazima nyumba nimalize kujenga, mwaka huu lazima nisikwame zaka, mwaka huu lazima nifanye hiki na kile. Basi jitahidi kufikia yale malengo, na yanapokuwa hayajafikia pia tukubaliane kwamba kibinadamu kuna muda inafika mtu unakwama. Kwa hiyo usiichukulie ile katika hali ambayo ni ya hasi, chukua katika chanya kwamba nimekwama kwenye miezi hii, lakini miezi ijayo nitaweza kufanya. Kwa hiyo unapokubaliana na ile hali inaondoa stress. Lakini pia Matatizo yetu sio kwamba ujiachie kwa kila mtu. Tunatafuta mtu ambaye utamwamini, utamweleza kwamba nina jambo hili, ninaweza kulisolve namna gani. Unapopewa ushauri inakuwa inakuondolea ile hali ya stress. Hata kufanya kitubio pia inaondoa stress, kwa sababu kukaa muda mrefu kwenye dhambi ambayo inakuumiza ni stress kubwa sana. Kwa hiyo tukumbuke pia kwamba kanisa lilipoweka kwenda kufanya kitubio kwa padri ilikuwa ni kitu muhimu sana kwa afya ya kiroho ya mwanadamu, ambayo automatically inakuja kuwa ni afya ya kimwili. Kwa hiyo pia tufahamu kwamba ni vizuri kushare matatizo ambayo yamekuzidi kimo kwa mtu ambaye unamwamini ili aweze kukusaidia. Kama ni mambo ya kijamii, wapo ma social expert, yani hao watu wa mahusiano ya jamii. Kama mimi ambaye nimesimama hapa, nafanya kazi kawaida, lakini pia ninafanya mambo ya mahusiano ya jamii. Unapotafuta mtu kama huyo ukamweleza shida yako, ni rahisi kukusaidia jinsi gani ya kutatua hilo tatizo na kukutoa wewe katika msongo wa mawazo. Wakina mama, wakina baba, tushiriki mambo ya kijamii. Unaposhiriki mambo ya kijamii inakusaidia sana kutoka kwenye stress. Kwa mfano, wiki 3-4 zilizopita nilisikia kina mama walijimobilize hapa, wakaenda beach, wakashinda kule, wakacheza netball, wakanywa, wakafurahi. Pale watu wanashare vitu vingi, ziliondoka. Kwa sababu mnapokutana na kujadiliana unaona kumbe hili ni la kawaida, sio mimi tu ninalo, hata mwenzangu analo. Basi mnajaribu kutafuta njia ya kulitatua na mnapofanikiwa stress inaondoka. Basi tunasisitizwa sana kwanza kubadilisha mtazamo wetu. Kama nilivyosema kwamba kile unachotarajia kisipofanikiwa usiumie, jitahidi kujua ya kwamba kitaweza kufanikiwa wakati ujao. Kama kazi ni nyingi, zigawanye, uangalie kwamba nitaanza na hiki, nitafuata na hiki. Ndio maana hata katika utaratibu wetu wa kanisa hapa kuna mpango kazi. Wanakuwa wamepanga kabisa kwamba waumini tutawapa michango hii katika mwezi huu, halafu baada ya hii tutafanya hiki ili kupunguza nini? Stress. Lakini tunashauriwa pia tuwe na muda binafsi. Tuwe na muda binafsi. Huwa una wakati ambao unaweza ukakaa wewe mwenyewe kama wewe, ukatafakari uko wapi, unakwenda wapi, umetokea wapi, alafu ridhika na ulipo, usikate tamaa, unasonga mbele. Kwa namna hiyo tunaondoa stress. Yapo mambo ya kitabibu ambayo tunaambiwa kwamba tunaweza kufanya mazoezi ya yoga au kufanya meditation. Sasa hivi ni vitu ambavyo ni very advanced, yani ni vya mbele zaidi kiasi kwamba sisi wengine wa watu wa kawaida inakuwa ni vigumu kumwambia mtu akae amekunja miguu hivi lisaa zima anafanya yoga. Kwa hiyo kwenye jamii yetu ni ngumu, na ndio maana tunaona ni bora tukafanya nini? Mazoezi. Au unaambiwa uende tu ukae kwenye ziwa Victoria kule uangalie yale maji lisaa zima una meditate. Sasa na biashara ya samaki inanisubiri na watoto natakiwa kuwapikia, siwezi kufikiri kwenda kukaa Lake Victoria kuangalia maji, lakini ninaweza kupata nusu saa ya kufanya mazoezi.